Tukiachana hayo ni kwamba katibu mkuu katika sekta ya afya Mary Muthoni amesema kwamba serikali inanuia kurudisha mpango wa bima ya afya kwa kina mama wajawazito ulioboreshwa wa Linda Mama chini ya jina hilo hilo ukiwa na faida bora zaidi kuliko awali kwa kina mama wajawazito. Muthoni anasema mpango huu ulianzishwa wakati wa serikali ya Jubilee na kutupiliwa mbali na serikali ya sasa ya Kenya Kwanza. Utakuwa moja ya nguzo za mfuko wa bima ya afya ya jamii SHIF ambao utahudumia kina mama wajawazito chini ya bajeti yake. Alice Diana na taarifa zaidi.
Kufuatia malalamishi ya umma kuhusu madai ya kuondolewa kwa mpango wa huduma ya afya uzazi bila malipo inayoitwa Linda Mama, Wizara ya Afya imethibitisha kuingizwa kwa Linda Mama katika mfuko wa bima ya afya ya jamii SHIF. Linda Mama, mpango ambao ulifadhiliwa na serikali ya Kenya, ulikuwa sehemu ya hazina ya taifa ya bima ya afya NHIF ili kukabiliana na vifo vya kina mama na watoto wachanga. Kulingana na katibu wa idara ya afya ya umma na taaluma Mary Muthoni, mpango huo wa huduma ya afya uzazi bila malipo utarejeshwa chini ya jina hilo hilo la Linda Mama, ukiwa na faida zaidi zilizoimarishwa kwa mama wajawazito. Muthoni anasema hatua hiyo ni kujibu wito kutoka kwa Wakenya.
Yes, I want to confirm it's coming back bigger and better because we are a listening government. We are a listening ministry. We hear, and what we go to is public participation. When people tell us this is what we want, then it is packaged together. So Linda Mama is coming back, and I want to confirm.
Serikali inasema Linda Mama itakuwa moja ya nguzo za mfuko wa bima ya afya ya jamii ambao utahudumia akina mama wajawazito chini ya bajeti yake na faida zilizoimarishwa ambazo zitawasaidia walio chini ya mpango huo kutotumia pesa zao wakiwa hospitalini wakati wa kujifungua kwa kawaida au kujifungua kwa njia ya upasuaji.
The benefit package for Linda Mama will be bigger and better. By the mere virtue that the reimbursement of Linda Mama used to be only 4,000 shillings, both for cesarean and the normal delivery. But right now what we are saying is if you go for normal delivery, it is double. In fact, almost triple, because it is 11,000. And when you go for cesarean, it is going to be a whopping 32,000. And these are some of the benefits that we need to look into.
Kwa mujibu wa Katibu Muthoni, tayari kiasi fulani za pesa zimetengwa kwa ajili ya mpango huo ulioimarishwa, huku Wizara ya Afya ikinuia kutafuta fedha zaidi wakati wa mchakato wa kutengeneza bajeti utakapoanza upya.
NHIF is extended on and until when SHIF is going to roll out. So we have not stopped Linda Mama. In fact, this year alone, we have injected 2.3 billion shillings for Linda Mama program. And out of this, it's going to take care of the mothers who are pregnant. And it should not be a challenge going to the health facility to deliver. Secondly, the packages for Linda Mama are going to cover prenatal care, normal delivery, cesarean delivery, and newborn care. So it's all encompassed together. And as I have said, the funds that are going to be reimbursed for the health facilities are actually more. So this is enhanced. It is an enhanced program, an enhanced Linda Mama. And that is the confidence that the women and ladies out there should have.
Kwa sasa, Muthoni alibainisha kuwa kuna ushiriki wa umma unaoendelea ambapo Wakenya wamepewa fursa ya kutoa maoni zaidi kuhusu jinsi wangependa Linda Mama mpya iwe. Rais wa zamani Uhuru Kenyatta alianzisha mpango huo wakati wa utawala wake katika jitihada za kuboresha upatikanaji na ubora wa huduma za afya ya mama na mtoto mchanga katika kuelekea kufikia ruwaza ya Kenya mwaka 2030 na ajenda ya maendeleo endelevu. Alice Diana, Dira ya Hope TV.